Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe ishara 7 kwamba Mungu anataka uishi au uoane na mtu huyo. Inawezekana kwenye safari yako ya maisha umempata mwenzi, mchumba ambaye unataka uoane naye, lakini hujui je, ni mpango wa Mungu mwewote au ni maruerue ya shetani. Ukiona haya mambo 7, jua Mungu anahitaji uwe na huyo mtu na muoane. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18, anakuambia hivi kwamba naye Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua sisi kwa uweza wake. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi vitiini viungo vyenu katika Kristo, vifanye viungo vya na kuvifanya viungo vya kahaba. Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyewaungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye yule aliyeungwa na Bwana ni roho moja pamoja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kwa hiyo hizi ishara ndo za msingi kwamba Mungu anataka uwe na mtu fulani. Kitu cha kwanza kabisa, unashangaa mnaendana. Kuendana na mtu ina maana mpo tayari kukubaliana, kuelewana, kuthaminiana, kuaminiana. Ukiona hiyo inatokea kwenye maisha yako, jua Mungu amewapanga kuwa wote. Lakini kitu cha pili, unashangaa nyote mnaishi mkimtukuza Mungu, sio nyie wenyewe. Ushawahi kuona kuna watu hapa duniani huwa wao wanajitukuza wao, wanajisifia wao, lakini wakusifiwa, kutukuza na kuinua ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiona wewe na mpenzi wako nyote mnaishi maisha ya kumtukuza Mungu na mnampenda Mungu, basi jua Mungu amewaumba kuwa wote. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6, yeye anakuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye, kwani huyo ndiye atakayefanikiwa. Lakini kitu cha tatu ni mazungumzo ya wazi na ya amani. Kusoma Zaburi 21:9, mazungumzo yakiwa wazi na ya amani, na maana hapo Mungu anakuonesha kwamba mtaelewana, kwamba kwa sababu Mungu huwa anapenda amani. Ndio maana Yesu Kristo akasema, na wapeni amani na wachieni amani yangu. Amani ni wapayo mimi, si kama ulimwengu uwapavyo ninyi. Kwa hiyo ukiona mna amani na mpo wazi, si kusema mwenzako aanze kuficha, haweki wazi mtaoana lini na nini, ila anaweka wazi na mipango yenu inakuwa clear, pia na deadline kama ni ndani ya mwezi moja, miezi miwili au miezi 6, lakini michakato ikiendelea bila kukoma. Lakini ndo kitu cha nne ni majaribu yanawaimarisha na kuwaunganisha zaidi, sio kuwaachanisha. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13, sura ya 13 mstari wa 7. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba vumilia yote, huamini yote, hutumainia yote, hustahimili yote. Kwa ukiona mwenzi wako wewe na yeye mnaweza kuvumilia mbali na changamoto, mbali na utofauti, mbali na vikwazo ambavyo vinaweza vitokee, basi jua Mungu amewaweka kuwa wote na huyo anafaa kwa ajili ya ndoa. 5, nyote mnaboreshana. Mithali 27:17 inayoonyesha kwamba chuma hunoa chuma. Nyote mnashangaa mnawekeza sawa, mnasifiana sawa, mnaboreshana sawa, na nyote mnalenga kuinuka na kuwa watu wa thamani. 6, matendo ni mengi kuliko maneno, ahadi hewa hakuna. Kusoma kitabu cha Mathayo 7:16 hadi 20. Ina maana maneno, imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo ukiona kwamba sawa mnataka kuoana, lakini hakuna chochote kinachoendelea, hakuna hatua yote inayochukuliwa, hakuna chochote kinachofanyika, kwa hiyo lazima uanze kuwa makini na kujua kwamba yawezekana ninakoelekea siko. 7 na mwisho, mnashangaa mnaendeleo au mnaendelea kujiboresha ili mahusiano yenu yote yawe na matokeo. Ulishawahi kuona kwenye safari yako ya maisha mpo tayari kila wakati, kila sehemu na kila siku at least mfanye kitu cha kuboresha maisha yenu? Labda ni kwenye kumtafuta Mungu, Labda ni kuwa wasafi, labda ni kupambania maisha, kujituma zaidi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi 12:2 anakuambia hivi kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa unapoona hizi ishara saba, jua Mungu anakutaka uishi naye au uoane na mtu huyo, kwa sababu Mungu amewapa kibali cha kuendana. Naitwa Apostle. Ningependa chunguza mwenzi wako, chunguza mchumba wako. Je, ana sifa hizo ambazo tumezitaja ambazo Mungu anaweza amtumie kama njia ya kwenda kuboreshana, ila sio siku mbili tatu mnaenda kuachana. Mimi naitwa Apostle. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.